Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link? Mimi naitwa Victor Madaha. Bahati nzuri sana leo tuko hapa Russian House. DJ Sma amekuwa akilizungumzia sana hili swala kwa muda mrefu sana, na sisi kama familia tukasema hebu ngoja tufike hapa leo tupate nini ambacho anachokizungumza na nini ambayo yatajiri hapa. Bahati nzuri niko naye DJ Sma. Sma, hongera sana bwana.
Bana, asante sana, namshukuru Mungu.
Sikutegemea kama kutakuwa na ubora kama huu ndani nimeingia, kusema kweli mambo ni mazuri, bango linajieleza. Hongera sana.
Asante, japokuwa haijafikia ubora niliokuwa nautaka kwa sababu tumeikifanya kwa uwezo wetu wenyewe, hatujapata sponsorship, hatujapata shilingi moja. Tumeifanya kwa udogo, lakini my vision was bigger than this. Lakini nashukuru kama at least umeona kwamba kuna ubora fulani.
Pengine hasa tumefika hapa, najua mambo mengi sana yanaenda kutokea humo ndani. Kwa uchache hasa ni nini ambacho lengo la kuandaa kitu kama hiki na ndani tutegemee kupata nini hasa?
So Fikra Zinduka ni collaboration na wazo lilizaliwa SNS na ndugu yangu Henry na mimi tukadiscuss na vitu kama hivyo. Ni kwamba Waafrika wana achievement kubwa sana, lakini historia hiyo imefutwa. Mwafrika anajua historia yake tangia baada ya kutawaliwa ukoloni, ila tuna makubwa mengi sana ambayo yamefanywa na Waafrika. Tuna historia kubwa sana ambayo imefanywa na Waafrika kabla ya kuja wakoloni, ila imetolewa, inaitwa strategic omission. Kwa hiyo matokeo yake imempelekea Mwafrika kuto kujithamini, matokeo yake imempelekea Mwafrika kuto kuona au kuwa inspired na Waafrika wenzie. Matokeo yake imepelekea kuona wenzie, especially wa wazungu, ndo watu walio bora zaidi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tunataka tumuinspire Mwafrika aweze kujua thamani yake, aweze kujitambua na aweze kuwa na uhuru wa kifikra.
Sma, mimi nikushukuru sana, naamini humo ndani tukishatoka kuzungumza tutapata mambo mengi sana mazuri na tutaelewa nini ambacho maana ya kuandaa tukio kama hili.
Yes. Kabisa.
Asante sana.
Shukran sana.
Haya, okay, poa. Huyu ni DJ Smart, tunataka kuzungumza naye hapa, bado namuona yuko na haraka haraka nyingi sana, na pia bado tuko na watu wengine tofauti tofauti ambao baadaye tutazungumza nao hapa, watuambie pia ni nini ambacho tutarajia kukipata humo ndani leo. Tuna Starlink na Bongo Plus, tuko hapa leo kwa ajili ya kupata yote yale ambayo yatajiri. Endelea kuwa pamoja na sisi, utayapata yote ambayo yatajiri hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante.
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJ Sma 255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Sma 255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking.
We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.